Tunakutana na Malikia wa Mipasho Uswahilini, wanamuita KAMSHANGE. KAMSHANGE, mambo?
Mambo poa, niambie.
Poa, mambo anasemaje?
Alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Bwana, umenoga, umependeza.
Asante, nimependezeshwa na Two Collection Dubai. Yaani ndo amenipa hizi necklace ama unavyoona shingoni huku bracelet, gauni hili, ushungi huu. Basi burudani kabisa.
Basi hivyo ndo mitaani ukipita kule na mambo yetu, umbea wetu ndo unanoga zaidi.
Ah, hivi hatunavaa siku ya harusi tu kule kwetu. Au kama kuna shughuli ndo tunavaa. Ndo kama unavyoona shughuli ya leo mimi nimevaa hivi, basi ujue ukiona Mswahili kavaa hivi ujue kuna shughuli. Tena shughuli inamuhusu. Ndio mimi naona leo nimeulamba hivi, shughuli inanihusu.
Yeah. Okay, tuzungumzie kuhusu KAMSHANGE kwenye umepata nafasi ya kuingia tena kwenye kipindi kipya. Kwa upande wako unaweza ukazungumzia vipi baada ya kupata nafasi hii hapa?
Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba chimbuko la umbea limetokana na wanawake. So nafikiri Kwisa na Sudi wameona ni bora kabisa mwanamke safari hii tumpe nafasi. Kwa maana mwanamke akianza kukaanga mbuyu anahakikisha mpaka chungu kinawaka moto. Ushawahi vitunguu kwenye mafuta yaliyokuwa yamepata moto, moto unatokea kwa juu. Ndio maana Sudi na Kwisa wamenipa mimi kikijiti kwamba nikaukaange umbea mpaka moto utokee juu kwenye sufuria.
Sasa hii unaonaje, kwa sababu mwanamke ni mwenyewe, lakini tunaona wanaume wako wengi. Kwa hiyo kuna kitu gani ambacho kinaenda kutengenezwa hapa? Sababu tumeona kina Sudi walifanya kwa nafasi yao, lakini sasa hivi kijiti unaona kama kuachia watu wengine. Unaweza ukazungumza vipi hii nafasi?
Kwa kifupi tu mimi niseme kwamba kikubwa kwenye kazi ni ubunifu. Kazi yoyote, hata kama unauza nyanya na mwenzako anauza nyanya, inategemea nyanya zako unaziuzaje. Ndio maana unaona mtaani kuna wengine anauza nyanya hauzi kwenye genge, wanapitisha nyanya 200 200, nyanya, yani ule ndio ubunifu unaotakiwa. So wao wanaombea wao, tumewaona watu wengi wanafanya umbea kwenye mitandao, kwenye online media. So mimi nimekuja, nitakuja na umbea wangu kiubunifu kivyangu vyangu. Itakuwaje, ni vipi? Ni wao sasa kukaa Ijumaa. Muda ule ule Shilawadu ndio mimi nitakuwa niko pale.
Sasa hapa inabidi tuanze kupiga zile stories zetu za umbea, au sio? Au sio KAMSHANGE?
Ndio tupige tu. Mimi napenda.
Tuanze. Basi
Ukinikurupua naongea umbea.
Tunaanza hapa. Vipi bwana, umeolewa?
Sijaolewa, sina bwana, sina hawara. Mimi niko simple, yani niko single na ninachopenda usingo wangu kinanisaidia kuto nienda kushinda kwenye umbea. Maana ungekuwa na bwana asubuhi nipikie chai, bwana sijui niike sijui miguu ya kuku. Sina bwana. Kwa hiyo muda wote mimi naenda zangu kwenye umbea, na ndio maana umbea na ufanye kwa ufanisi kwa sababu natumia muda mwingi sana kufanya research, kuzurula hivyo.
Sasa huoni kama huu umbea ukizidi sana utakusababisha wewe usiweze kuingia kwenye ndoa?
Hapana, kwa sababu kipenda chorora nyama mbichi, atakayenipenda mimi ndo atajua kama ni muoe kwa sababu ya umbea wake na kuzurura kwake na ushankupe wake. Lakini kama atakuwa hajanipenda hawezi kuvumilia. Kama mimi naweza kukuvumilia wewe na kofia yako na t-shirt yako hivyo yani. Na ndio mtu atakuwa nivumilie hivyo hivyo.
Kwa hiyo utakuwa useme kwamba wale wambea ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ndio wanaenda kuwa mwisho wake. Sasa KAMSHANGE ndio anaweza kuwa namba moja kati ya wambea mjini, au sio?
Hapana, mimi siende kufanya mwisho wa mtu. Mimi naenda kufanya mwanzo wangu, ami muendelezo wangu. Maana kama mwanzo ushafanya sana na vitu watu wengi sana wameviona vitu vyangu mimi. Na kwamba unazungumzia mimi nitakuja kufanya mapinduzi gani kwa sababu wambea ni wengi mjini. Ni sawa useme kwamba kuna duka la nguo Kariakoo na kuna duka la nguo Kariakoo, maduka yamepakana. So muuza nguo huyu na huyu wanategemea watafanyaje ubunifu ili mtu aweze kuja kununua nguo kwako. Ni sasa na mimi umbea nitakaokuja kufanya na umbea na ufanya mtu mwingine ambaye yuko tayari kwenye online media. Kwa mimi nitakuja na ubunifu wangu na harakati zangu, lakini sio kuja kuwaombea wengine, hapana. Ni watu tujipange, na mimi nitajipanga kivyangu na silaha zangu, na wao wajipange kivyao. Gurudumu lisonge mbele.
Umefanya kazi Clouds kwa muda sasa, lakini umekuja kuingia kwenye kipindi cha Shilawadu ikiwa kuna maneno ambayo yanasemekana kama Sudi Brown na Kwisa kama hapa katikati kama walikorofishana kidogo hivi, na wewe umeingia humo, unaweza ukatufungukia kidogo, japokuwa yupo nyuma lakini achana naye.
Mimi Hata angekuwepo mimi sifichi.
Tufungukie kidogo.
Kwisa he's my brother. Sudi he's my brother. Wakati Sudi anasafiri anaendaga mikoani kwenye tua zao za Jiwe la Mwezi, XXL nini nini. Mimi nilikuwa nafanya Shilawadu na Kwisa, nilikuwa naenda navaga nikabu mara chache chache. So mimi Sudi kaka yangu na amenipa blessing zote. Na Kwisa naye amenipa blessing zote. Lakini kwenye swala la Sudi na Kwisa wamegombana, hapana hawajagombana. Na Sudi anafahamu hili. Ila tu kutokana na maybe na mambo yake mengine ya kikazi ndio maana hajaja hapa. Lakini hakuna ugomvi kati ya Sudi na Kwisa.
Sasa mbona hatujamuona hapa?
Ndio maana nakwambiaje, you never know, labda atakuwa ameenda kushoot hiyo press release au atakuwa na kimeo kingine ameenda kufanya, kwa sababu akiwepo Sudi ndio yupo Kwisa, kwa maana Kwisa yeye ndio alikuwa aliletaga ile wazo la Shilawadu, akaongea na Sudi na wakafanya Shilawadu. So angekuwa yuko Sudi peke yake bila Kwisa tungeuliza sana.
Kwa kweli iko Kwisa bila Sudi hataki kuuliza sana kwa sababu Sudi, I mean Kwisa yeye ndio kama CEO wa Shilawadu. Yes.
Watu wanasema kwamba dawa ya Mbeya ya sasa wa Bongo hapa, dawa yake ya Mbeya kwanza wamwandikie Kiingereza ama muulize kwa Kiingereza, mradi unaweza ukampoteza hapo. Kwa hiyo tutaka kujua kwa upande wako vipi, uko vizuri hapo, mradi ule umbea wa Kiingereza tutakuwa pia tuna
Mimi umbea Kiingereza sitaki. Mambo ya kwanza kujing'ata sijui kutoa mapovu. Hapana, yule tu Kiswahili.
Kwa hiyo mtu
Sasa ukianza Kiingereza unasutana, mtu unamsutaje Kiingereza? Hainogi. Hainogi kabisa kusutana Kiingereza. La kusutana au la kuambiana habari Kiswahili ndio inanoga. Tena ule tunaongea kimtaani kabisa. So uongee yes no, yani fulani kafumaniwa, yes no, Yani shoga yangu fulani kafumaniwa. Tena nakwambia hivi katolewa mkuku mkuku nguo mkononi. Sasa mkuku mkuku Kiingereza ukileta haikai. Tuongee tu umbea Kiswahili.
Tuanze bwana na umbea bwana. Bwana mimi kuna kitu nakisikia bwana. Nasikia bwana eti Nandy na Billnass hapa katikati eti wamekorofishana baada ya video ile ambayo amefanya na Harmonize bwana. Billnass kama amemind hivyo kwenye ile video.
Hamna, sio kweli, wanatania tu.
Wanatania.
Ni Billnass is my brother. Anampenda Nandy, Nandy she is my sister, anampenda Billnass. Ile ni kazi. Yaani nikwambie kitu, kama mimi unanipenda mimi utapenda na umbea wangu. Ndio kama Billnass kampenda Nandy. Muache ampende na mambo yake, maana video sio nataka kuweka distance kisa nini? Wakati nyimbo ya mapenzi.
Lakini Harmonize pale alionekana kama kamsogelea kwa ukaribu hivi.
Hajagombana. Kutia utamu wa video. Hajagombana.
Uswahilini huko kilikuwaje baada ya kitu kama kile kuonekana kwenye nani?
Uswahili unajua tena mambo yao, mambo kukuza neno. Kama mtoto akianguka vile inavyotokea.
Lakini kuna ndoa moja ambayo ilikaa ilidumu wiki moja bwana.
Kuna ndoa mpaka za siku 3 huko mbele. Kwenye history za ndoa zilizodumu muda mfupi. Mimi nilishakufanyaga hiyo story ya kwamba kuna ndoa ilidumu na hisi ni sekunde. Walioana, walivyoenda kwenye sherehe usiku, si ile bwana harusi, hiyo story ninayo. Si bwana harusi alifanya nini? Bibi harusi akarudi kanisani. Amini si kanisani, si ni wapi kwenda kuvunja. Ilidumu kama 6 hours, oh, haikufika 24 hours.
Kwa ni masaa.
Ni masaa.
Kwa ile ya Jacqueline Wolper na mtu wake ilikuwa kama yani ile ilikuwa kama yani ilikuwa bado yani ile ilivumilia kidogo.
Sasa sijajua ile ni ndoa au ndoana.
Ile ni pete yani imevalishwa ndani ya wiki moja ikavuliwa.
Ile ilikuwa wiki moja ilitimia ile, una uhakika? Hem, tufanye uchunguzi. Subiri mimi nitafanya uchunguzi afu nitarudi nayo Ijumaa ijayo. Sidhani kama wiki moja ilifika. Sidhani. Ikufika wiki ile.
Tunazungumzia japo kwingine maana ni umbea nao pia ambao umeenea sana kwenye mitandao ya kijamii. Wanamhusu Irene Uwoya bwana, baada ya ile picha ambayo alikuwa amempost mtoto wake kwenye mtandao wa Instagram ilizua maswali mengi sana. Nipo na malikia wa umbea Uswahilini, anaweza kufungua vitu vyake bwana. Wewe pale
Unajua yule Krish ni mtu ambaye hata ukimuona live ndio alivyo yule mtoto, labda watu walikuwa wanaongea wamjui yule mtoto live yukoje. Macho yake, anavyoongea, lips zake ndio yuko vile, kafana mama yake sana fule kachanganya ujue. Kachanganya mataifa tofauti. Yule ndio alivyo bwana, watu wasimzushie mtoto, afu yule mtoto. Jamani, yule ndio alivyo, mimi namjua, shehe kumuona. Hakupakwa poda wala hakupakwa wanja. Wanamsingizia. Wanamsingizia bwana kweli, mtoto akurembwa.
Yeah. Sasa tunafanya nini mradi tuhakikishe bwana, maana umbea tumepiga stori za umbea japokuwa ni chache sana, lakini ni umbea umenidadavulia kidogo. Kwa hiyo tunafanya nini mradi tuhakikishe mjini tunakaa vizuri?
Mjini tunakaa vizuri, kwa hakikisha tu wewe kingamuzi chako hakikisha kina bando, wiki ijayo Ijumaa utaona tunakaaje. Na kama makochi yako magumu uweke sufi. Kwa maana umbea ulioenda shule. Hautojutia, na mimi nimeweka tu kingamuzi chako ila kutosha.
Bwana asante sana. Mfuatiliaji wa Top Level Tz, tulikuwa na naye Malkia wa umbea Uswahilini. Tulikuwa naye tunapiga naye story mbili tatu, lakini ujue kwamba wana jambo lao bwana ambao ni Shilawadu ambayo inaingiza kabisa sura mpya kabisa ambazo zitaenda kuonekana kila Ijumaa kuanzia saa 3, au sio? Kuanzia saa 3 itakuwa Shilawadu itakuwa inaruka. Kwa hiyo unaweza ukaangalia Malkia Umbea na wenzie wakiwa wanafanya vitu vyao kwenye ni Clouds eh?
Clouds TV.
Ni Clouds TV.
Muda ule wa Shilawadu saa 3 kila Ijumaa.
Ndio. Bwana asante sana kwa timu yako.
Usijali.
Sawa. Bwana mfuatiliaji wa Top Level Tz, kitu kikubwa mradi wewe mfuatiliaji namba 1 kabisa wa Top Level Tz, unaweza ukabonyeza alama subscribe, pia ukabonyeza na alama kengele kwa update zaidi.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.